Yesu atusaidie sana. Kinywa hicho hicho anasema kitawezaje kutoa vitu vitamu na vitu vibaya? Anasema haifai kuwa hivyo. Umeokoka, ongea vitu vya kueleweka. Haleluya kanisa. Ongea kama una hekima. Maandiko anasema tusienende kama watu wasio na hekima, na hekima inaonekana katika maneno yako, si unaropoka ropoka vitu ambavyo havieleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umekosewa, usiwe unaropoka ropoka ovyo. Yesu alikosewa sana, hivi aliwahi kuropoka ropoka ovyo? Eh? Jina la Bwana ibariki sana. Yesu alikosewa na watu wengi. Hata wakati wamekamatwa walimnenea maneno ya uongo, walimzushia vya kumzushia, lakini hakuwahi kuropoka ovyo. Alijifunza kunyamaza, alijifunza kutulia, kwa sababu unapoinua kinywa chako na kuanza kujibizana, unampa adui nafasi. Haleluya kanisa. Unampa adui nafasi, mwisho wa siku unaweza kukuta unaamka unanyanyua ngumi na unapiga. Ndio unasikia warokole wamepigana. Inakuwa ni historia nzuri hiyo. Haleluya kanisa. Vinywa vyetu vipone. Sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni mawakala wa Mungu. Amen. Unapozungumza ongea kama mcha Mungu, usiongee vitu vya ajabu. Lakini nimekwambia haiwezekani kulazimisha. Moyo ndio unaokutengeneza. Sema amina. Moyo wako ulivyo ndivyo na wewe utakavyokuwa. Kwa kama moyo wako ni muovu, huwezi ukaforce kwamba niongee. Hapana, kwa sababu kinachotoka kimejaa ndani ya moyo wako. Kwa lazima mwambie Mungu augeuze nini? Moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kinywa hicho hicho kinaomba, kinywa hicho hicho kinamsifu Mungu, halafu kitoka hapo hicho hicho kinaenda kutukana watu, kinaenda kusengenya watu. Unamaanisha nini? Watu wanasema mbona tunaomba Mungu hasikii? Si kwamba hasikii, anasikia makelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema Yesu sio kiziwi. Hata unaposifu Mungu sio kwamba anapokea tu sifa zako, anaangalia hizi sifa zinatoka kwenye moyo wa namna gani. Maandiko anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa nini? Wa moyo. Hata maombi pia, kuomba kuna wapasa wanyofu wa moyo. Haleluya. Sio sasa tunakuwa tunafanana na wapagani. Kuna nini hapo? Haleluya. Jina la Bwana ibariki sana. Upo kazini kwako, ongea na watu vizuri. Ukiona stori za ajabu ajabu, ondoka. Acha wakuone unajitenga. Haleluya. Kwa ajili ya kulinda ushuhuda, kulinda utakatifu, jitenge na watu hao. Ambatana na yule ambao unaona huyu tutaenda sawa. Haleluya. Ukiona mtu una rafiki mpagani, hata kama mnafanya kazi wote, usijenge urafiki na mpagani. Hata kama unajenga naye, basi hakikisha wewe ndio unambadilisha. Sema amina. Akikwambia twende huku, mwambie hapana, huko Mungu hataki. Wewe mwambie twende huku, akufuate wewe, wala usitafute shauri kwake. Haleluya. Kwa sababu mtu ambaye hajaokoka ndo amejaa uzinzi, amejaa mawazo ya uasherati. Kwa hiyo hata ukimwomba ushauri atakushauri vitu vya kipuuzi ambavyo havina maana. Sema Bwana Yesu, nisaidie kulinda kinywa changu. Jina la Bwana ibariki sana. Kinywa kitawapeleka wengi jehanamu. Hapa anasema watu wanafuga wanyama, wanafuga vitu mbalimbali, lakini hakuna awezaye kufuga nini? Ulimi. Leo ndoa nyingi ni mafarakano, lakini shida pale ni ulimi. Kwenye ulimi mtu hajapona. Naongea hiki, naongea neno moja, naongea maneno 10. Jina la Bwana ibariki sana. Haleluya. Unaongea kitu kidogo analipuka. Manake ndani ya moyo wake ndo Haleluya, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo lazima tujifunze vinywa vyetu Mungu aviponye. Ndio maana Isaya wakati anaitwa akamwambia Mungu, mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Haleluya. Mimi midomo yangu ni michafu, nitawezaje kusema habari zako? Tawezaje kuhubiri? Tawezaje kushuhudia watu? Mungu akamwekea kara moto kinywani. Haleluya. Akaunguza ule uovu wote. Baada ya pale Isaya akaanza kazi ya Mungu, akaanza kuhubiri. Jina la Bwana ibariki sana. Vana kinguo makwapa wazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tulienda kushuhudia. Sasa tumeenda kule, tuliingia kwenye nyumba ya ustazi, tukamkuta mke wa ustazi amevaa vizuri tu, amejistiri mpaka miguuni, kavaa vazi refu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukagonga mlango hodi, tumeleta habari njema. Yule mke akashare akasema niko tayari, ongeeni mnachotaka kuongea. Mkubwa wangu akaanza kuongea pale, kushuhudia, akasema sawa. Alikuwa mtulivu sana, akatusikiliza kwa umakini. Lakini mwisho wa siku anatuambia, na mimi nina neno la kuambia. Haleluya kanisa. Akasema hebu mwangalieni huyo binti mliokuja naye na mimi hapa, nani ameokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akatuuliza ni nani aliyeokoka kati ya mimi na huyo amevaa suruali, amevaa kiblausi kinamonyesha makwapa nje. Sasa nani hapo kaokoka? Kama ndio unafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mimi pale nilikuwa ndio hivyo ndio najifunza funza, nilikuwa sijui. Mkubwa wangu akaanza tu kungatangata maneno ambayo hayaeleweki. Jina la Bwana libariki sana. Kwa ikabidi tumwambie tu sawa mama, tumekuelewa. Tajirekebisha. Jina la Bwana libariki sana. Bwana asifiwe. Unaenda kuhubiri au umeenda kuhubiriwa? Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema sisi tuenende kwa hekima mbele yao walio nje. Amina. Wale wanaangalia tu kwa mambo ya nje, yaani nje umekaa vizuri, umejistiri vizuri. Kwa sababu muonekano wa mtu una tafsiri yake. Haleluya kanisa. Yaani muonekano wako na kutafsiri wewe ni nani. Tunaelewana vizuri? Petro alimjua kwa vazi. Ona hata joo aliyovaa, huyu ni mwanafunzi wa nani? Ona hata alivyovaa, ona hata anavyotembea. Wale watu walimwangalia kwa mambo ya nje, sio ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wale ni watu wa mwilini, sio wa rohoni. Kwa hiyo hakikisha huhukumiwi neno. Amina. Napenda hakikisha huhukumiwi neno la namna yoyote. Yanasema hata kama wakikuhukumu, wahukumiwe wenyewe, washutumiwe ndani ya mioyo yao. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Haleluya wainjilisti.
Amen.
Mungu abariki sana. Ujumbe wangu ni mrefu lakini muda wangu umeisha. Amina. Kwa hiyo tutaendelea siku nyingine, bado nina maandiko ya kutosha. Tutaendelea siku nyingine. Kwa hiyo jifunze kuenenda kwa hekima. Amina. Haya matakataka yote yatakaa ndani ya moyo wako. Na haya yakikaa ndani ya moyo wako, utaajiriwa, utaenda kazini, mwisho wa siku utafukuzwa, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna matakataka. Anasema kinatoka kiburi ndani ya moyo. Kuna watu wana viburi, wanajeuri, wanamjulia mpaka Mungu, lakini shida sio wao, shida ni roho iliyokaa ndani yao. Moyo haujageuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Ezekieli anasema Mungu ataondoa moyo wa kijiwe, ataweka moyo wa nyama ambao utayasikiliza mashauri ya Mungu. Kwa hiyo kuna watu wana moyo wa kijiwe. Moyo wa kijiwe manake ni moyo wa jiwe, moyo mgumu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuokoka ni kubadilishwa, moyo wako unabadilishwa. Ukiona bado na kiburi, bado unawaza uzinzi ndani ya moyo wako, bado unawaza uasherati, ni ishara ya kwamba bado wewe hujageuka. Unawaza mabaya, ni ishara kwamba hujageuka. Macho yako yameangalia Misri.
Angalia Misri, unafikiri utakutana na Mungu? Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimwambia Lutu na wale aliowatoa kwenye Sodoma, aliwaambia msigeuke nyuma, angalieni wapi? Angalieni mbele. Nendeni nilikowaelekeza. Ukikiuka haya maelekezo ukaangalia unakojua wewe, yatakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kawaokoa kwenye lile janga, anawaambia mwangalie mbele, msigeuke nyuma. Lakini mmoja wao akageuka nyuma, na alipogeuka akawa jiwe na nini? La chumvi. Mungu anapokuokoa anakupa maelekezo, angalia mbele, fuata njia hii, usiende kulia, usiende kushoto, usiangalie nyuma, angalia mbele. Kwa hiyo unapogeuka, maanake na moyo wako ndio unaokugeuza. Moyo ukishageuka utaanza kufanya vitu vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya wanadamu yanatengenezwa na mioyo yao. Haleluya kanisa. Ukimwona mtu ana hali fulani ya maisha, ujue na moyo wake ndio ulivyo. Ukiona mtu anaongea ujinga ujinga, ujue na moyo wake ndio ulivyo. Maisha yanaanzia rohoni, ndio yanatokezea mpaka nje. Ukimwona mzinzi, ujue ni mzinzi ndani ya moyo wake pia. Haleluya kanisa. Ukiona mtu anamwasi Mungu, ujue ameanzia kuasi ndani ya moyo wake. Vinywa vyetu vipone. Unapokuwa unazungumza, uwe katikati ya watu, uwe wapi, unapokuwa unaongea, ongea kama mtu aliyeokoka, usiongee kama mpagani. Lakini hiyo haiwezekani, lazima moyo wako uwe umebadilika. Huwezi kulazimisha. Sema amina. Haleluya kanisa. Huwezi kulazimisha. Moyo ndo injini ya mtu, moyo ndo unao control maisha ya mtu. Ulivyo rohoni ndivyo ulivyo na mwilini. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema haya yote yanatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo ukiwa mchafu, ujue na kinywa chako kitanena mabaya. Na unapoongea mabaya, kumbuka anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Ndio maana bora tu uwe mkimya, watu wakuone na kiburi na dharau, utaki kuongea na watu kuliko kuongea ujinga. Bora ukae kimya. Kumbuka kuna siku utatolea hesabu kila neno unalolisema, kila neno unalolitoa kinywani mwako utalitolea nini? Hesabu. Kwa sababu kuna watu wanapotezwa kwa sababu ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanapotoshwa kwa sababu ya kinywa chako. Kwa hiyo Mungu ameweka siku utakayotolea hesabu. Uliongea hivi ulimaanisha nini? Haleluya kanisa. Ulitamka neno hili ulimaanisha nini? Uzuri kile unachokiongea Mungu anakichukua. Tunaelewana vizuri? Kile unachokitamka, kile unachoongea, hata kama ni moyoni moyoni, kile unachokitamka Mungu anakichukua, utakitolea hesabu. Leo Wakristo wanaongea kama wapagani. Unafanya stori za kipagani. Mkristo anakaa kwenye kubishana mambo ya mpira, na wewe unashiriki mambo ya matusi, unashiriki mambo ya kushabikia mipira. Na kanisani humu ni ishara kwamba moyo wako bado umeambatana na dunia, moyo wako bado haujamgeukia Mungu. Umeshakuwa mke wa Lutu, umegeuka nyuma. Ndani ya mipira mle kuna roho chafu. Haleluya. Kuna roho chafu. Unapoweka mpira moyoni mwako, unapokumbatia, yaani una upendo unaoshabikia. Kama ni kucheza tu unafanya kama mazoezi, sio mbaya, lakini ndani ya mpira kuna roho, kuna roho chafu. Ndio maana wanakuwa na waganga wao. Haleluya kanisa. Wewe umeokoka, alafu wao kule wana mganga wao, anawafanyia madawa, anawafanyia kafara, wanaenda wanacheza, wakishinda na wao wanashangilia. Maanake unashangilia ushetani. Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Wewe umeokoka, mambo ya dunia ya nini? Kwa nini usimshuhudie Mungu? Kwa nini usimshangilie Mungu? Unaanza kushangilia mipira. Daudi anasema moyo wangu unamshangilia Mungu peke yake. Haleluya. Hata Anasema moyo wangu namshangilia Mungu kwa sababu ya matendo aliyonitendea. Lakini mtu umeshika unashangilia mpira, unashabikia mpira, timu yako ikifungwa unaumia ndani ya moyo. Kuna nini hapo? Mwingine hata kuomba aombi siku hiyo, hata kanisani haendi. Mpira ni roho. Jina la Bwana ibarikiwe. Haya yote yanakaa ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo ukiwa umevurugwa namna hiyo, umejaa matakataka kama hayo, ujue kabisa na kinywa chako hakitabariki watu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe. Yakobo 3:6. Yakobo 3:6. Tusome pointi, anasema dhambi imeharibu hali na tabia ya mwanadamu, na uovu ndani yake huonekana katika ulimi usiotawaliwa. Haleluya. Uovu wa mwanadamu huwa unaonekana kwenye ulimi. Yakobo 3:6. Yakobo 3:6. Biblia inasema nao ulimi ni moto, nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Haleluya kanisa. 7 anasema maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi moja, anasema je, chemchemi katika jito moja hutoa maji matamu na maji machungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hapa anasema na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Haleluya kanisa. Yaani vitu unavyokuwa unaviongea ongea, story unazokuwa unaongea, anasema hizo ndizo zinazokutia unajisi. Ndio maana wewe unapokaa na wapagani mnaongea vitu vya ajabu, ujue kabisa unajitia unajisi. Kujitia unajisi sio kula kitimoto, sema amina. Mwingine anafikiri kula kitimoto ndio kujitia unajisi, anasema ndani ya moyo ndiko.